Hivi anadhani mimi nina UTI ya kawaida? Kumekucha.
Uko chini ya ulinzi.
Jamani, we baba, unaingiaje ndani bila hodi mwenzako mimi niko uchi?
Ndo nini sasa hii jamani?
Samahani.
Nashindwa kubisha hodi.
Samahani.
Muone.
Mbungo ile. Mbungo.
Unataka nini sasa?
Nimekuja kukukamata binti. Ko? Sasa umekuja kunikamata kwa kosa gani afande? Sasa nikuulize swali langu moja. Unanikamata ndo ule au unakula kwanza ndo unikamate? Jamani, mbona unatoa macho afande? Haujanielewa? Nimekuuliza, unanikamata kwanza ndo ule au unakula ndo unikamate? Nile nini? Mie mmetumwa tu nije nikukamate binti, sijaambiwa kuja kula. Nile nini? Nile mbungo. Mbungo nini? Nini mbungo ile naiona. Mbungo naiona. Ndiyo afande, mbungo nje nje. Yaani kwanza nitakushangaa sana afande. Utakuwa ni mtu wa ajabu. Umekabidhiwa buyu la asali, halafu unashindwa hata kulitia dole jamani. Hata tumefundishwa ukakamavu sie. Vishawishi, tamaa na vieka pembeni kazini. Weka mikono yako juu binti, uko chini ya ulinzi. Ko mame huyu. We afande, kwa hiyo mbungo umeisusa kabisa huli. Yaani akisema hivyo tu ukanichanganya. Ananivuruga akili huyu, ubongo wangu wakati unachanganikiwa. Ana unajisi vibaya mno. Mbungo ni ile ama nsi ile? Ni ile mbungo. Ila huyu ni mtuhumiwa, nimeambiwa nimpeleke kituo cha polisi. Sasa nailaje? Na la mbungo. Na la mbungo. Jamani, kula baba, kwanza una miaka mingapi afande? Mie ni mtu mzima kweli kweli binti, nina miaka takriban 55 huko. Ai, ndo vitu vyangu hivyo baba, yani hapo ushanivuruga kabisa. Umenichanganya kisaikolojia afande. Leo unaimung'unya. Lakini binti, mie nimetumwa tu nje nikukamate. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mie mwenzako mdhaifu.
Utaimung'unya baba.
Mie mwenzako nimekuja kukukamata tu, wala sijafata kuimung'unya.
Utaimung'unya.
Mie nina kimunyenge.
Unaipiga huipigi?
Naipiga.
Unaipiga huipigi?
Naipiga. Mambo si hayo tena. Mimi alafu nikwambie kitu kimoja, sijakataa wewe kunikamata. Kama kunikamata utanikamata, utanipeleka huko kituo cha polisi, maana bado sijui kosa langu ni lipi. Nitaenda tu kwa kweli, lakini utaondokaje? Unanikamata tu, tunaondoka hivi hivi, wakati umeingia huku ndani umestukiza, umenikuta katika hali hii, umenichungulia. Haiwezekani bwana, lazima uipige. Si unaipiga eti? Naipiga, lakini usiende kumwambia mkuu wangu kwamba hii itakuwa siri mie na wewe hii.
Wala usijali.
Sawa.
Manyanya. Kilimo cha nyanya kinaboresha uvutaji wa bange na umwagiliaji wa viazi mbatata. Bangi, manyanya, manyanya, mke wangu mambo.
Kitundu, kwani una shida gani wewe mwanaume? Mbona sikuelewi? Sikuelewi kabisa mimi mwenzako, yani sijui umechanganikiwa, sijui umekuwa mwenda wazimu, yani unabwabwaja. Nimepambana kulirudisha penzi. Penzi limerudi Mwantumu. Lakini sasa angalieni, huyu mwanaume anakabwegele, amechanganikiwa. Au zile ngumi za Bikachalo ulizopigwa ndo zimekuvuruga akili? Alafu kesho uende hospitali wakakucheki hicho kidonda kama kimepona, wakufungua hayo mabandeji kichwani, maana naona ndio yanakuchanganya zaidi.
We, mimi mkakamavu. Mimi mkakamavu sana Mwantumu. Mimi katika watu ambao wanatakiwa kuwepo daraja kubwa la ukakamavu, uvumilivu na ustahimilivu wa maisha, mimi ni namba moja, kwa sababu nilichokutana nacho huko mtaani hakisimuliki mke wangu. Bwaju bwana, mimi manyanya. Manyanya. Manyanya, kilimo cha nyanya ni uvutaji wa bangi.
Mimi sikuelewi kabisa kwa kweli. Sikuelewi Kitundu. Kesho uende hospitali wakakufumua hayo manguo kichwani. Umesikia baba?
Wakanifunue manguo kichwani, mfumo, fumueni manguo kichwani. Shemtoi kaingia kwenye mfumo wa vibwengo, kachukulia nyaku, yani ni nyaku nyaku. Shwa mbele dakika mbili nyingi ya roho nimeshuhudia tukio ambalo tangu nzaliwe na mama yangu sijawahi kulishuhudia.
Yaani nilikuwa nalia kila siku, machozi yananitoka, nalia, naomba, eti kumbe nilikuwa namlilia huyu mwenda wazimu. We Kitundu, hebu naomba basi tuelewane. Unazungumzia kitu gani? Mimi sikuelewi wewe mwanaume. Mimi nitaondoka hapa nyumbani kwako ujue. Nitarudi zangu nyumbani.
Rudini, rudi, nenda kapalilie njegere. Ustahimilivu wa maisha ya binadamu upo katika mikono ya vibwengo. Vibwengo wameamka. Vibwengo wamemchukua Shemtoi mchana kweupe. Shemtoi kasepa.
Leo mbona kazi ninayo? Kazi ninayo kwa kweli Mwantumu. Shemtoi kasepa. Basi hebu nielekeze basi vizuri babangu nikuelewe. Huyo Shemtoi kapatwa na nini?
Maana kibwengo Shemtoi, mara kibwengo Shemtoi, sikuelewi.
Nilikuwa nimekaa mahali na Shemtoi ananipongeza the way nilivyowasaidia kuzichukua zile karatasi ambazo ni dokumenti za hatimiliki za baba yake ambazo zilikuwa kwa Bi Kachala. Ananipongeza hivi na vile, ananiahidi kwamba baadaye anaweza akaninunulia kahawa. Ghafla nasikia shwa shwa, yani ilikuwa ni mara moja tu, puli, yani puli, mjomba Nchumali naye puli, yani wote na baba yake wamepulika kiasi ambacho mimi sijawahi kukiona. Wamepotea, sijui wamechukuliwa na kiumbe gani cha ajabu.
Yaani unamaanisha kwamba Shemtoi na baba yake huyo sijui mjomba Nchumali wamepotea katika mazingira ya kutatanisha ama?
Ndiyo, ndo maana yangu hiyo Mwantumu. Ndo maana nakwambia mke wangu, maisha yetu sisi ulimwengu yapo katika mikono ya vibwengo wabaya. Zamu yangu ya kunyakuliwa imefika. Zamu yangu ya kunyakuliwa imefika. Ah, jamani. We nani?
Mimi hapa Bi Kachala wewe.
Bi Kachala tena unataka nini nyumbani kwangu?
Kwani tumeachana? Mimi na wewe tumeachana na kuuliza.
Hey. Raha jamani, burudani. Unajua kama utani. Ni kama utani Subira. Kwanza nilivyokuwa kule kijijini, nikawa taswira zangu zinaonyesha kabisa kwamba hivi karibuni nitakutana na mwanamke mzuri sana. Na nini, moyo wangu unanisukuma, unaniambia hebu nenda mjini. Nenda jifanye kama unawatafuta wakina mjomba Nchumali na Matonya, lakini kwa kweli sijawafata wao. Nilikuwa nakutafuta wewe binti mrembo. I love you so much.
Mimi pia kama ulijua vile bungubungu, ndoto yangu ilikuwa ni wewe. Wakati naachana na mjomba Nchumali, nilikuwa nawaza jamani, nitawezaje kumwambia yule baba kwamba mimi namtaka, nampenda. Nilikuwa nashindwa kwa sababu ya ule udugu ambao mlikuwa nao na yule mjomba Nchumali. Nikasema haiwezekani. Nikimwambia yule, akimwambia ndugu yake, si nitaonekana mimi nilikuwa na kaumalaya fulani. Lakini nikaamua kujikaza tu na kuondoka. Lakini kusema ukweli, mie nakutaka we Fuvu.
Natamani niondoke na wewe niende mahali mbali duniani nikajifiche, tuenjoy mapenzi tukiwa wenyewe wawili. Najua tu mjomba Nchumali anaweza akanifitinia katika hili, lakini nikipata nafasi ya kukuficha Subira, kwa kweli nitakuficha. Nitakuficha vibaya mno. Halafu hawa bwana walisema wana kesi. Wana kesi inaunguruma, sijui mke wake Bi Kachala alimuoa Bi Kachala. Una habari hiyo kwanza wewe?
Ndiyo, hiyo habari niliipata kwamba amemuoa Bi Kachala na Bi Kachala ametoroka kule kijijini, amemuuzia mashamba yake, kayauza mashamba yote ya muhimu, akaondoka akaja huku mjini kujenga jumba la kifahari. Ndio maana nakwambia mjomba Nchumali ni fuko fuko furushi mdeko kweli kweli, halina akili timamu lile. Ndio maana nikasema ile sio saizi yangu mimi. Yule saizi zake hizo hizo Bi Kachala, wakimtapeli watajua wenyewe. Mimi nakutaka wewe baba.
Na kweli uliingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Ile sio type yako kabisa. Fuko, tumbo tumbo, mdweko, kibinu, bulubutu. Injini ya greda. Hapa ndo umefika mahali penyewe. Karibu kwenye ulimwengu mpya wa mapenzi. We Fuvu! Jamani ngondo! Fuvu, hicho ndo kilichokuleta mjini.